Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama na kufuatilia kanda zile ambazo tunaziweka hapa. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo na katika kanda hii, ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika kitengo cha siasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua, situmii jina kwamba aliyekuwa naibu rais kwa sababu hakuna yule ambaye ameapishwa na kuingia afisini. Ndio tunajua kesi inaendelea katika mahakama kuu, ukipenda High Court, kushughulikia swala nzima kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kupitia mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Lakini ni wazi kwamba Gachagua huenda atahudumu kuwa naibu rais hadi mwaka wa 2027. Naomba tu tumtegee yule ambaye ameyasema hayo na uamuzi huo umetolewa kivipi, ili tumsikize yule ambaye anaenda kufanya haya mazungumzo, kisha baadaye nikirudi nitazungumzia jambo hilo na kuweka mtazamo wangu vile nimeyaona haya maneno. Kabla niweke hiyo kanda, naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na baadaye kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoweka kanda yoyote katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba pia usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ama a like. Asante, nashukuru na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu. Naomba tumsikize mwanasheria wakili ambaye anaelewa masuala ya kung'atuliwa mamlakani kwa kiongozi. Danstan Omari ni wakili wa Rigathi Gachagua ambaye anakabiliwa na kesi ya kuzuia kung'atuliwa kwake mamlakani. Tumusikize kabla nirudi kuzungumzia mengi zaidi. Sauti hiyo ni ya wakili Danstan Omari.
Kuondolewa kwa naibu rais. Naibu rais anatolewa eti amekiuka katiba. Sasa mahakama imekiuka katiba. Je, mahakama ile ina nguvu gani za kumuondoa? Kwa hivyo hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal, itatoka Court of Appeal, mwisho tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee karibu miaka 3 hivi ndipo ile kesi itakapomalizika.
Umesikia wewe mwenyewe vile wakili huyo wa Rigathi Gachagua amesema kwamba kesi ya kuamuliwa ama kuamuliwa kwa kesi ya Rigathi Gachagua itachukua labda miaka 3. So ukipiga hesabu huu mwaka ni wa 2024, 2025, 2026, hapo tumefika uchaguzi wa mwaka 2027. Now, I want to put this into perspective ili ni kuonyeshe picha halisi kwamba Rigathi Gachagua ataendelea kuhudumu kama naibu rais mpaka uchaguzi mwingine uandaliwe humu nchini. Point number 1. Sasa hivi kesi inapoendelea katika mahakama kuu, yeyote anakubaliwa kuchukua petition yake kule, maana bado hawajafunga. Kufikia sasa tuko na kesi 28, lakini mawakili wale watatu waliweza kuamua na kujumulisha kesi hizi kuziweka kwa faili mbili Ingawa ziko 28. Majaji wale Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi walisema wameweka kesi zote pamoja, zimewekwa kwa faili mbili peke yake, lakini kila moja inaenda kushughulikiwa. Lakini kitu ambacho tunastahili kujua ni hiki: majaji wale ambao tuko nao ni wachache ikilinganishwa na mawakili. Kwa kesi moja kuna uwezekano wa kuwa na mawakili zaidi ya 20, na majaji wale ambao wanashughulikia kesi hizi ni wachache. Kwa hivyo itachukua muda. Wale ambao wanasema Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani ni kesho, kesho kutwa, sahau. Kuna uwezekano wa kuchukua muda mrefu ili kukamilika. That is point number 1. Point number 2. Tuko na different courts. Vile umesikia wakili ambaye ni wa Rigathi Gachagua, Danstan Omari, ameweza kusema kwamba ikiwa hawawezi kuridhika na uamuzi ambao utatolewa katika mahakama kuu, wataelekea katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, kisha baadaye itashughulikiwa pale. Wasiporidhika pia wataenda katika mahakama ya upeo, Supreme Court. Kwa hivyo kesi kushughulikiwa katika mahakama kuu, kushughulikiwa katika mahakama ya rufaa, kushughulikiwa katika mahakama ya upeo ni muda mrefu. Na katika katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya, hatuna wakati ambao umetengewa kesi kushughulikiwa. Hakuna kuharakisha kwamba ifikapo tarehe fulani tunastahili kukamilisha kushughulikia kesi fulani. Kwa hivyo time frame hatuna. Kumaanisha Rigathi Gachagua kuna uwezekano mkubwa kuendelea kuwa naibu rais na Kindiki kuapishwa kuingia afisini kutakuwa kizungumkuti. Kwa hivyo sasa hivi ingawa aling'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, upende usipende, ukatae ukubali, Rigathi Gachagua ndiye naibu rais, kwa sababu kiti kile kinachukuliwa wakati mwingine amekikalia. Kumaanisha Rigathi Gachagua atasalia kuwa mamlakani mpaka uamuzi wakati unaenda kutolewa. Lakini wengi nimeona wakisema hivi hivi Kithure Kindiki bado hajaapishwa kuingia afisini. So point number 3, nimeshughulikia hiyo point number 2. Point number 3, Rigathi Gachagua vile inaonekana sasa hivi mawakili wake wanaendelea kuleta applications zingine ambazo ni tofauti na zinaendelea kukubaliwa katika mahakama kuu. Hawajaridhika na majaji wale ambao waliteuliwa na naibu jaji mkuu ambaye ni Philomena Mwilu. Wamesema hawajaridhika kwa sababu wakati Philomena Mwilu aliteua jopo lile hawakushirikishwa vizuri ili kuelewa vile jopo lile liliweza kuundwa. Maana jaji mkuu ndiye anastahili kuunda jopo lile, na wamesema majaji wale watatu katika jopo lile wanastahili kuongezwa wengine ili kuleta picha halisi ya uwazi wakati uamuzi unaenda kutolewa. Hii itachangia muda mrefu kuchukuliwa ili kupata uamuzi kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anasalia ama atakuwa anaenda nyumbani. Lakini Rigathi Gachagua kuna uwezekano wa kuendelea kuwa naibu rais mpaka uchaguzi ujao. Na hayo yakiwezekana, Rigathi Gachagua atakuwa na nafasi nzuri ya kusimama na kuwania kiti cha kisiasa 2027. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo nitatayarisha baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe.
Na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kaweze kubonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link ya uchanganuzi wa siku ya leo. Usisahau kutupea a thumbs up, yaani a like. Tukutane in the next video. Bye bye for now.